Allo, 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 Bwato TV, Bwato TV, Bwato TV en direct. Bwato TV en direct, Bwato TV en direct, Michel Menge en direct. Michel Menge en direct, Bwato TV en direct.
Raoul Etono Mayo Sila Dede Moniato, Chef Majuka, Pacificateur jusqu'au bout, Peter Kamere, Impératrice Wivine Moleka Glamour.
Michel Menge en direct, Bwato TV en direct. En direct na Bwato TV, Michel Menge en direct na Bwato TV.
Et pardon kosala boye te, zonga pardon.
Michel Menge en direct na Bwato TV, Michel Menge en direct na Bwato TV.
Nzela.
Tuko tunawaonyesha maluki yote ya studio yote ya Bwato TV. Na tunawaambiaka tuko tuna installer biuma. Na waza leo mnaona ingine look.
Zéro.
Donc studio iko na mafasi yote ya kufanyisha ba interview. Donc bafasi ya
Mukuna le valable.
kufanya interview, bafasi ya kufanyisha emission. Tuko tunaonyesha mafasi yote. Leo tuko hapa karibu na tuko tunatumisha leo hii tumisha leo ordinateur ya Apple. En direct na Bwato TV, Michel Menge en direct na Bwato TV. Naweza mnasikia somo nzuri. Hii ni microphone ya fixe. Donc ukitaka kufanya clip, ukitaka kufanya kitu gani, unakuja hapa tu. Michel Menge atakuservir kila kitu. Asante sana Bwato TV en direct, Michel Menge. Vitu yote iko hapa. Programme yote, nikitaka kutosha emission, naangalia hapa tu kila kitu kiko bien programmé ku chaîne yetu ya Bwato TV. Nawaza ngambo ya kule mtaona ingine computer. Ingine computer kule iko. Asante sana Bwato TV en direct, Michel Menge en direct. Na chaîne yetu ya YouTube tunawaomba mujiabone ku chaîne yetu ya YouTube. Michel Menge atabaletea vipindi mzuri, chaîne yetu itabasaidia sana. Ukitaka kuwa na emission, ukitaka kuongelea kitu fulani, kuya hapa mbele ya chaîne yetu ya YouTube ya Bwato TV USA, utamkuta Michel Menge pale iko anakupatia vipindi yote ya mzuri. Kila kipindi unataka utakutana hapa. Leo Michel Menge taki ya kubaongelea kuhusu sasa mnaona toujours kila siku Michel Menge kufanya emission anafanyaka anavala kofia. Mnawaza sasa parfois sasa niko na imvu. Niko na imvu boss ya kwa mzee ningali jeune papa. Soit na bavaliaka kofia, bo ni bastile. Ni bastile tu. Bo leo naweza kutosha look, mnaona Michel Menge ya kwa mzee. Bo na bayo yake mzee kuimvu wala nini. Donc Michel Menge en direct na Bwato TV USA. Naanza projecteur, natumisha le projecteur moya. Ndio niko mkwe ingine ya studio yetu ya Bwato TV. Studio iko kubwa sana. Nikibeba kamera yangu kule mtaona studio iko kubwa sana. Kule pote hii projecteur moja inawaka, ingine projecteur iko pale. Bon, natumisha leo hii MacBook. Natumisha leo hapa. Ile ingine iko pale iko nafanya vitu ya editing. Bon, ndio hivyo studio iko kubwa kule kote kule studio. Kwa baonesha tu. Hapa Michel Menge kwa direct. Iko en direct na Bwato TV USA.
Colonel Van, mon colonel Henri Capel. Febol Market.
Microphone kwa wapatia son ndio hii.
B52 Balondo.
Iko connecté deja hapa. Kila kitu kiko sawa.
Salon Fana.
Kila kitu kiko sawa. Hii ndio napatia son. Acha ni kazi kwanza.
Kitu kwa patia son hii. Bwato TV en direct na Michel Menge en direct na Bwato TV. Bon, leo nitaka kubaletea kipindi ya kusema problème sécuritaire yetu ya Nord Kivu. Situation sécuritaire ya Nord Kivu iko catastrophique. Bon, tunaanza na mada yetu ya kwanza ni kusema Goma iko mu tentative ya kukamatiwa na baasi ya M23. Goma iko mu tentative. Goma kabisa iko mu tentative ya kukamatiwa na M23 sababu tunaona wanasonga mbele. Ndio kipindi tokyo bambia hapa. Na toujours mweko anafanya rôle. Tutamwambia kila siku Tshisekedi iko mtu mweko anafanya tu rôle ya président, mais haiko président kabisa. Donc anajouer tu rôle ya présidence, mais haiko président. Leo Michel Menge kwa ba prouver comment haiko président. Asante sana Michel Menge en direct na Bwato TV. Hapa tuko ndani ya Bwato TV tunabeba image ya projecteur mwisha baonesha ndiko apatie image nyingine pale nazimishiwa. Sipende leo image ya mingi sana na wapatia tu kwanza kale kama njondo kidogo. Naweza mnaona microphone hii fix ndio tunatumikisha leo. Ba sans fil iko hapa. Ba sans fil iko hapa. Hatupenda kuuse ba sans fil. Iko hapa. Tuko na ile nyingine microphone kidogo ya kuchomeka ile tutakao kutumikisha kama tuko tunafanya interview nje. Juu iko sawa vile moto nitawaonesha iko hapa, iko sawa vile moto loro na vala na kisha kanakuya hapa, kanabana hapa. Kama tuko tunafanya interview nje na mtu, mais kama tuko ndani ya studio tunafanya hii fix inatumika hapa. Asante sana Bwato TV en direct na Michel Menge. Bon, juste nitoko bambia programme bitu tatu leo mbili tuko sita sababu ya muda mrefu. Goma iko mu tentative ya kukamatiwa na M23. Nibambia problème ya Congo ni ba politicien. Problème ya Congo ni Chilombo. Kama tuya muarrêter Chilombo na kumtoa kwa madaraka, Congo itaendelea kila siku kuzofika. Du Chilombo ndio wana vendre pays kuba M23. Ile njo Michel Menge tokyo bambia kwa njo mutasari wa habari. Ya pili, Chilombo leo bali mu démontrer combien de fois haiko président, iko sawa vile ministre. Sasa tuko bambia hapa huyu haiko président, iko ministre wa affaires étrangères, wasemaka no, oh Michel Menge wao mpendake tu Chilombo, ndio maana kuna msemele majina ile mambo vile. Leo Genève alikuwa Genève, papa ba voyage, papa ba fête alikuwa kule Genève, ilikuwa fête juste ya ba ministre. Ile fête yenye ilikuwa kule na kama fête ile nani donc mkusanyiko ilikuwa kule, ile congrès ilikuwa kule, ilikuwa juste ya kuinviter ni ba ministre ndio pasha kuwa pale, amkuwa président. Mais kwa kuona Chilombo anajua ka rôle ya bu ministre mu Congo ya affaires étrangères ya kutembea tembea kuna kamata ma information diplomatie, akakamata ye peke avion akaenda Genève. Genève ni mgine inaitwa Suisse. Njo kule bana mudenigre leo kumuonesha combien de fois bien Michel Menge anabambia kama Chilombo iko président. Un président hawezi kuwa anatembea sawa vile Magela. Président ni mtu wa kuikala chini na population yake, kama population inapata shida anacompatir na population wakati ya magumu, wakati ya furaha anafurahi na population yake. Hivi Kongo iko magumu ya iko mu problème ya nani ya mavita. Koma we para utakuwa unatoka tu kunyumba kila siku unakuwa unatembea tembea mavoyage na kwako kuna waka moto. Ndio deuxième point. Troisième, nitaka kubazungumzia tena ile problème tena ya nani ya roho mubaya wa politicien congolais. Roho mubaya wa politicien congolais. Hivi batu ya CENI ni ba politicien ndio biko kule. Batu ya CENI biko nafanya ba carte d'électeur, banakuwa banaujisha ba carte d'électeur. Ilibambeta vile jana, mtu moya anaweza kupata 5 carte d'électeur, 10 carte d'électeur.
Juu ya kuplanifier ya kutafuta ba banani ba ya kutafuta banani ba donc ba bwizi, hein? Vio, yani kutafuta bwizi vol wakati ya maélection tu. Chilombo inaonekana hana mandat yoyote ataprésenter mbele ya Bakongole, il faut aibe. Na ndio maana alitaka ndugu yake, alimtaka ndugu yake pale nani, anaambia so alimtaka ndugu yake pale Kadima, kuna panda kidogo juu, alimtaka ndugu yake pale Kadima pour que aprépare gisi atamuibia ba élection. Unaona gisi atamuibia ba élection. Asante sana Bwato TV USA. Ndio vipindi sasa tuko hapa, tunaanzia ku program, tunaanzia ku habari ya maélection. Élection Congo, musitumainie kama itakuwa élection transparente, sababu Chilombo yeye haiko ana pila yoyote, njo na planifier namna gani aanze kupanga gisi ataiba maélection. Gari moya ya mutu nani député wa Union Sacrée alikuwa naenda ngambo ya kule nani Kasai, ikafanya accident. Nibambia tena jana kuna kutana mwile gari muko mabitu ya CENI na macarte d'électeur iko mule, bitu yote ya CENI iko mugari ya député. Oro député haiko mutu wa nani wa CENI, koma macarte d'électeur kutua mule ndani. Ndio maana niko bambia motema mabe, roho mubaya ba politicien congolais juu ya kupenda ba intérêt yabo, il faut bako banafanya bitu benye bistahili juu ya kugarder ba pouvoir yabo. Donc Chilombo anaweza kuitika kusacrifier bakongole bote kama tu anabakiko président akuwa napanda maavion kila siku. Ile njo habari ya macarte d'électeur. Carte d'électeur mu Kongo iko nauzishiwa saa viki boshana kala kusoko. Donc Kadima haiko président wa CENI mwenye mutumainie na Chilombo kumambo ya maélection. Nibambia tena kama ile habari ya M23 mko mnasikia kule ni plani ya Chilombo juu atie ba M23 kule ajustifie mbele ya communauté internationale kama hakuta kwa maélection juu ya mafujo kwa kule kuwest, naendelee kuna anadondwa anapanda maavion, iko risque ba élection haitakuwa mkongo juu ya Felix Tshisekedi. Ndio maana alitaka ba M23, mnaanza msikiaka msemaji wao hapo alimuitaka kule baita Kinshasa, bakafana bo kama 17 mois biko banakula banalala, UDPS iko na bakulisha. Leo sasa hivi hapo banakuwa bana déclarer ba droit yabo yenye balipatanaka na UDPS. Yeye peke Felix Tshisekedi ndio alikuwa président ile wakati. Mzee alikuwa kufa, mzee nani? Mzee Tshisekedi wa mkubwa. Asante sana. Ile ndio Bwato TV alikuwa penda kubaonesha kuhusu maélection. Kuko risque ya Chilombo kukosa kufanya élection juu ya prétexte ya kusema kama vita iko ku Nord Kivu, na yeye njo mwenye iko chargé na ile vita ya kule ku Nord Kivu, sababu yeye Chilombo njo maana nataka kuita ba M23 bekusha jibakilia ba Uganda, akaenda kubaleta tena Mkongo. Leo yeye anakuwa analalamika kila kwa anapita, oh, banatu agresser, banatu agresser. Unasema banaku agresser koma na wewe unaenda kuita ba M23. Njo habari ile. Chilombo ashiba distraire, ana collaborer na M23. Ile tuko nafaa pale kwa système ya ba pompier pyromane, yeye peke anawasha moto anazimisha. Iko sawa vile mutu huku kwetu Mabulena kwaka, kama unaona hivi kulipa gari isha kushinda, watu banafanyaka nini? Anakamata ile gari swati, aenda kuigonga mumuti swati, anaichoma moto, anachoma ile gari moto pour que assurance mulipe franc. Jua isha shina namna ya kuilipa. Assurance kishia mulipa franc, atalipa gari yote na tabaki na franc kidogo na anatoa mwene deni ya gari. Ndio système Chilombo iko mwa. Yeye peke anawasha moto na yeye peke anatafuta kuyazimisha. Ndio maji namfika wapi mshingo. Anda kuangalia sasa, anabeba 80 milioni yote ya bakongole juu ya maintérêt personnel yake. Njoo hivi Chilombo maji iko mshingo, baenda kufanya bodili kule akuyua kama ni maserpa. Leo maserpa namgeukia, njo maana iko nafanya ile marque le pas, marque le pas, soit aende kumafete, soit apande maavion, soit aende wapi. Ile ni habari nitobambia kuhusu ba élection ya Mkongo iko risque. Élection itapita juu Chilombo aliprépare ba M23 pale tu bendeleshe kufanya fujo, apate justification kusema kama yeye hakutakuwa ma élection kule ku Nord Kivu. Élection itakuwa Mkongo juu ya Nord Kivu kuko fujo. Bon, Michel Menge takubaletea tena kusema sasa njoo ile ile tu programme tuko pwenu tuko mwayo na kwa sasa vile nyumba jirani anakamata mtu anawasha nyumba yake yeye peke moto. Kisha mtu kuwasha nyumba yake moto yeye peke, après vile ankola lalamika, oh bajirani mke mnizimisha mke mnisaidie kuzimisha moto. Jirani anashikilia anasema bibi yake amesema bwana, wewe usaidie rafiki yako kule jumba iko namlungulia. Hapana. Ule bwana mwaza, bwana usongee bukali niko njala bwana. Achana na ule. Yeye peke yake anachoma nyumba yake niko naona. Utamwambia utasema hivi aende kuzimisha moto hai. Yeye peke ndiko anawasha nyumba yake niko naona. Yaani anapanda kuwasha moto juu asinachi kwa mulipia nyumba, imujenge nyumba ya mupya. Moto mkeni saidia kuwasha moto anaenda temua mkui. Jirani anasema, mimi naona kisi kwa natia moto pa. Njo exemple iko Mkongo, Chilombo yeye peke njo responsable hivi kwa pita kule ku Nord Kivu na Sud Kivu. Responsable kule ni Chilombo. Sasa mshikaka habari ya Minembwe. Hivi mnasikia tena habari ya Minembwe. Bado besha kamata kule. Biko kule benye Minembwe. Benye benda kufanya zone ya Minembwe kule. Bilishaka wapi mpaka hivi? Kimya. Ile iko nyingine emission tabaletea pa juu ya Minembwe. Tabambia na iko chef wa Minembwe kwa hiyo tunaongea. Asante sana Bwato TV en direct. Nitaka kubambia kuhusu habari ya nani ya Chilombo kwenye alikuwa Geneve. Ndio point ya pili nibaambia nitawasemea. Alienda Geneve, ilikuwa réunion ya batu wa droit de l'homme, baka invité batu ba ministre tu ya mapays, abakuinvite ba président. Kuona ke Chilombo na bambia kila siku anajua ka role ya président mais haiko président. Leo ndio binaonekana noir sur blanc kama Chilombo haiko président. Leo bana mudenigre kabisa kumufikisha mwisho wake. Bale muita représentant wa DRC Congo, Son Excellence Premier Ministre Chilombo présent, akasimama akapanda, ako Premier Ministre, ako Premier Ministre ni chef du gouvernement. Ministre make yeye ko ministre anajouer rôle ya ministre wa affaires étrangères. Bije biko bana commandé Congo ni batu bangine. Mwenye ko président mu Congo ni ungine, yeye anajouer rôle ya kusema kama ni président mais haiko président Chilombo. Donc yeye iko premier ministre. Iko ministre wa affaires étrangères. Ministre wa affaires étrangères anakuwa kama kuko mkusanyiko fulani, président anamtumaka anaenda kufanya ile nani, ile mkusanyiko anarudia. Président kwa kinga kati. Mwenye alimunomea akakuwa kwa nani président Tshisekedi. Ni Kabila. Tunaona leo Noir Sibaka kama yuko naongoza Kongo. Leo kule kesha banamuonesha Tshisekedi kama wao kwake président uko ministre wa affaires étrangères. Hata ule Sama Lukonde anamshinda Tshisekedi Valere. Yeye ni chef de gouvernement, premier ministre. Role ya Tshisekedi leo inaonekana kama ana kwaka ministre wa affaires étrangères. Kila siku nabambiaka koma huyu mtu haikalake chini. Kwake nyumba iko na lungula kila siku. Kila siku nyumba iko na lungula kwake na iko na voyager tu. Iko na akitoka mufete voyage. Akitoka mufete voyage. President kabisa ule Magufuli ule mwekwa ule president wa kwako kuna banachinja 50 personnes, 100 personnes na ile siku panda avyo unaenda. Leo Chilombo mshiko mtata president iko ministre wa affaires étrangères, Kisi Michel Menge anamwambia sasa anajue tu rôle ya président, lakini sio président. Donc Chilombo ni président wa iko ministre wa affaires étrangères. Leo inaonekana kabisa juu kuona bavaye tembea Mkongo, bavaye tembea Mkongo, inaonekana kama ni ministre wa affaires étrangères. Afaka tu rôle ya présidence mais haiko président. Asante sana Bwato TV, ile ndio nataka baonesha kubafungula muone niveau yenye président Chilombo, yenye Chilombo anabeba inchi, kwenye Chilombo anafikisha inchi juu ya kupenda pouvoir, lokoso, lokoso ya pouvoir, lokoso ya pouvoir ndio ile kupenda pouvoir ndio beta lokoso. Mnaona Bwato TV en direct, Bwato TV en direct, Michel Menge en direct. Tunapita ku point capital yetu, tunakuwa deja ku 21 minutes. Michel Menge ishi napenda kwa wakati akamata mbili 30 minutes. Tuba fataka Bwato TV ba mingi abana mamega mkubwa ya kufungula ma video mrefu. Ne bientôt sasa ndo bandugu yangu baisha kuwa na ma mega mzuri, tando fa video ya 1 heure du temps. Mais tukutana kwa na 20 minutes, 30 minutes. Pour que juu ya ku download video isikuwe murefu juu ya nyinyi mnatumisha mamega kule biko kwa Afrika, biko Australia, Canada, Europe, biko byabo bien juu huku twalipaka mega kumwezi tu, twalipaka tu telenani internet kumwezi, ikikuwa mu telefone itafungula kila kitu. Me bantu kwetu biko na shida. Chilombo kasema tatila batu internet mu Kongo mpaka hivi hakuna. Alikula franka. Alikula franka na bandugu yake. Unaona? Bon, Bwato TV en direct na USA, Michel Menge en direct. Tunakia ku point yetu ya mwisho. Naweza nishabaonesha combien de fois Chilombo ye ni ministre wa affaires étrangères, sio président. Leo banamuonesha combien de fois mule musali kule kwa alikuwa Genève, ilikuwa juzi ja juzi jana. Bamuonesha combien de fois ya iko président bo masaya kule na huku na chana. Ndio sasa ninaanza sema juzi au jana. Mais kule kusema ni jana, sio kusema ni juzi. Sema kutu juzi, nye ni juzi kutwa. Bwato TV en direct tunapita ku point yetu ya kule mnapata baisa Rubaya kule Nord Kivu. M23 iko nalilia kufika ile fashi baisha kamate ile fashi. Kwa hiyo kunatoka ile kunatokaka cassitérite, coltan. Donc Nord Kivu 40% ya coltan na diamant inatoka ile fashi ya Rubaya. Ndio beko analilia kuya kukamata ile fashi. Bali kamata ile fashi biko wako, unaona? Na ile fashi itapatia économie yapo kupata namna gani ya kutosha minerais bende bauzishe pour que bapate mabunduki ya kubasaidia kufanya vita. Na hivi vyote hivi Chilombo abimwambie kitu yeye ni mavoyage tu. Kufika kwa mavoyage kuna lalamika, kulalamika. Mwanaume analalamikiaka mungumi. Mko apikana na mwenzako ngumi ngumi. Lalamika kwanza uko unagongana. Wewe president mzima kuna watu wanalalamika. Premier huko ministre ya affaires étrangères. Ndio kazi ya ministre wa affaires étrangères Chilombo anafanyaka. Leo na ba montrer na ba communauté internationale inamuonyesha kama huyu kwake president ni ministre wa affaires étrangères. Ni ministre wa affaires étrangères. Kule kule Rubaya kunatoka ile coltan, madiamant, cassitérite. Donc Mukongo yote muzima 45% 50% ya coltan diamant inatoka ngambo ya kule. Mbaki kiziwa na maoro inatoka pale. Hivi sasa ndio balikamata ile fasi. Bakamata no selo accord ya accord kama Addis Abeba kama wapi kwa maaccord Kongo ishishi maaccord. Utasikia hivi mtu anaishi tu maaccord inchi. Huyo kama inchi isha ujishiwa. Kama Wakongole nyepe kama kudécider kutafuta mpaka vitu ya maaccord.
Akolo kwa so ba M23 watatoka male 26 kama hii mwezi. Ndio wanatoka kama batatoka wakati gani bakatoka kule pafasa mla ase banatoka. Sasa koma mtatoka muache sasa nani jeshi ya Kongo pale. Banakia kuacha EAC. Oro ni bambaka EAC bale basoda EAC biko mule. Ni bale beba jure kwa kule zamani kuma CNDP nani RCD ndio balikuya, balikuwa tu kule Kenya, balikuwa makande refuge. Sasa vile ba réfugié kule. Banakuya banavala nguo ingine, banavala ingine mwili. Unaona? Banavala ingine mwili. Unaona? BWATO TV en direct, Michel Menge kwa émission akora kuita saa hii. Michel Menge kwa émission hakuna kuita saa hii. Asante sana Michel Menge. Bale batu ni bambia tena. Banakuwa banavala nguo ingine, mwili ingine ya kusema kama abo ni banani, ni basoda EAC, mais ni bale basoda ba batusumbuaka tu M23, Laurent Nkunda, Mutebutsi, donc RCD, CNDP, nani M23 njo bale Makenga ni batu aba bamoya. Ni batu bamoya be bana déranger batu kuzunguluka, unakuona kesho tena banakuya, kesho yake banakuya. Michel Menge iko mu émission. Michel Menge iko mu émission. Hakuna namna niitike. Pardon, niko katikati ya émission, acha nikate. Asante sana BWATO TV en direct. Huyu mtu anainsiste kupika pika simu, siko na rendez-vous na mtu, niko mu émission, niko kati ya émission. Bon, siko kati na kabla 3 minutes 5 minutes nimalize. Haiko adabu huko napatia watu information kisha ukate juu ya kuongea kwa telefoni. Ndio maana namkata. Ningepata kuikata hapa kutenani kusaa yangu, montre yangu hapa, tungeongea naye. Mais hakuna namna ni toke mbele ya kamera juu ya respect ya ba spectateur yangu bana nafataka BWATO TV. Juu hii ni saa ya hapo iko connecté ku telefone. Bazungu masha rahisisha. Hii yote ni madiama na makolta kutoka Mkongo. Hii yote ni ya kutoka Mkongo. Hii hapo. Mais kule kule Kongo kupata hapo iko difficile. Mais ile hii yote inatoka kule kule Manoro Kivu, Sud Kivu, Maniema, Katanga ndio kunatoka hivi vitu kutengeneza hii hapo. Leo unasikia saa leo mtu unaweza kuongelea kusaa, unaweza kuongelea kusaa. Saa hii saa karibu ile ule kama unasikia kule mwali kufaka kule na ule basoda ya kabila baliwaka kule kwa ule bale bakamwe na sampo. Balikuwa batu ya droit, balikuwa ba journaliste. Kulikuwa Mark Sharp na Zaina Catalan. Zaina Catalan alikuwa mtu ya Swede na Mark Sharp alikuwa Muamerika. Benda kufa enquête juu ya Kamwina Nsapu. Iko parenthèse na ingia juu ya bitu ya masaa. Ule Zaina Catalan alikuwa anavala saa ku mkono. Kumbe ile saa ilikuwa contact, ilikuwa na connect directement ku satellite. Kumbe saa biko babana satellite déjà isha connecté ku satellite, iko na filmer video kisha benda kubachinja. Ndio mkiona mtu anatoka Bulaya, musikimbilia kunyangula kitu yeko nayo mbio mbio, amujue ni kitu gani. Sasa sema yangu iko vile, lakini attention. Attention. Kuona mtu wa Bulaya, Shabani Nonda. Wakati mwali kwa Kinshasa beko pika machi. Kama kwa pita fasi gani hivi, njoo bakamwingira ba mea bakamunyang'anya bitu kwa nao, bakamunyang'anya saa montre. Ile montre hapo peke beke yako irudisha. Ile saa benyewe beke yako kurudisha ile saa. Juu ilibashindaka. Na benyewe kwa napa fanyizia, yeye peke kaka yako akabajua kwenye biko na akabaita kule saa, akabambia mko fasi fulani. Mnataka tukue pale mrudishe saa. Bakakaa kurudisha saa hapo peke. Asante sana Ilikuwa kesho ya kusema ngambo ya kule kwenye coltan natoka na or, ile ndio mission. Naweza mlisikia Michel Menge aliuliza msemaji wa M23 hapa, nilimuuliza kesho ya kusema msemaji wa M23 Bwana Willy Ngoma, M23 muko divisé, muko M23 mbili, kuko M23 ya kuongea Lingala na M23 ya kuongea Kinyarwanda. Unaona, kuko M23 ya kuongea Lingala na M23 ya kuongea akasema hapana, ndio hivi mnaleta ubaguzi bile vya kusema hivi na nasema hapana, mimi nasema ubaguzi juu kuko Rwandophone banaongea Kinyarwanda na biko mwa M23. Wewe Willy Ngoma unaongea Kinyarwanda na unaongea Lingala. Sasa muko divisé, kuko M23 nasema hivi shie tunakuja kupigania juu tulifanya accord na Tshisekedi. Kisha Tshisekedi akuheshimia accord, njo kishi wewe Willy Ngoma unasemaka. Na bangine mulu mumu M23 nibiko na banaongea banasema no, shie tunakia kukamata terre yetu yenye bababu balituachia yenye Kongo ilikuwaka na tunakia kuirécupérer. Msemaji wa M23 alimeza mdomo kwa ile question. Akasema no, M23 iko moja. Sasa ile question ya Michel Menge kesho itamwatrapeaka. Njoo habari tuko tunasikia kule kwa hivi. Njoo je Michel Menge alimuulizaka. Njoo Michel Menge kuna ba info anayo kwenye natoshaka source. Anajua kama biko bana déclarer asema ile Nord Kivu, Sud Kivu kama Nord Kivu, Nord Kivu. Asema kwa terre ya benye Rwanda ava ukoloni. Ndio biko déclarer ukoloni nani terre yabo. Mais Willy Ngoma na kwa anasema no, she tuko ku tuendaka kufanya accord na Tshisekedi ya kusema tutie mu gouvernement hatufanye hivi na hivi, hakakatala. Ndio tunataka heshimia accord. Mnasikia? Atujue noir sur blanc iko nini, mais kweli ni ile Michel Menge alimuulizaka. Asante sana. Goma iko mu tendance ya kukamatiwa. Mais ile mapucho yote iko kule, responsable ya vitu vyote ni Chilombo Tshisekedi. Ndio responsable ya vitu vyote. Iko nacheza jea ba pompier pyromane, anachoma moto, anatafuta kiazimishe peke moto. Sasa anasababu alichoma moto kawazia ka moto kadogo, ataiona muna kukazimisha, maana kwa kutena moto inakuwa mingi. Kadiri yenyewe alikuwa anawazia. Njoo anakuwa anapanda sasa anashuka. Oh, anapanda anashuka, anakia kutoka tente magojo. Anakia kutoka Ministre des Affaires étrangères. Asante sana Michel Menge, Bwato TV. Tawaletea kipindi kingine kesho. Tawaletea kipindi kingine kesho. Ile kwa ndio Michel Menge kwa pena kia kubambia kwa leo. Juu mujue situation inapitikana mwinchi yenu ya Kongo. Asante sana. Kongo iko trahi na bakongole benyewe.
Eza désaccordé okozwa
Ukiona mutu
eza compliqué.
anafulama na mwanachungulia
L'amour pacificateur jusqu'au bout, Vital Kamerhe.
nani mwana anafanya mubaya na masomo zile bana mujuu yako fondation. Fondation kwa tu mubaya atele étage ya 10 niveau itaanguka. Asanti sana tokoyeba yo na bizaleli Chilombo. Asante sana Bwato TV en direct, Michel Menge en direct.